Mama Veronica, ninakukabidhi hii kama alama ya vitu tulivyoleta. Hivi vitu tumepata kutoka kwa wadau mbalimbali waliotoa vitu na waliotoa pesa tukaweza kununua vilivyopatikana. Tunashukuru sana kwa kutupokea na tunawatakia kila laheri kwenye kituo hiki. Asante. Tumekuja kituo cha Kisarawe Orphanage Center kushiriki na watoto na kuelewa changamoto zao, na pia tumeleta baadhi ya mahitaji ambayo ni ya chakula, ya usafi na ya kishule. Jumla ya thamani yake ni 2,500,000, na hii yote ni misaada ambayo tumeweza kukusanya kwa watu tunaoshirikiana nao na wenye nia njema ya kushiriki kwenye shughuli kama hizi. Na tumefika kituoni hapa, tumekuta pia wana changamoto zingine ambazo tumeweza kuziona mbili kubwa. Moja ni kuwa na uzio ambao unaeleweka. Sasa hivi kuna seng'enge ambayo imekatika sehemu zingine na pia haizunguki eneo lote. Kwa hiyo katika kuzungumza nao wameona kama uzio hapa unaweza kuwa na thamani ya zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo tunaomba wafadhili wanaoweza kujitolea na kushiriki na vituo kama hivi ambavyo watoto wanaishi kwenye mazingira ya shida waje kusaidia hilo swala la uzio. Na changamoto ya pili ambayo ni kubwa ni kwamba vyoo vyao vya nje ni vya mabati na hivi vinahitajika kuwa kwenye standard ambayo watoto wataishi kwenye mazingira ya usafi na kusaidika kulinda afya zao.
Pia tumepokea misaada mingi ya kutosha kabisa ambayo kwa hakika itakuwa imetusaidia kutatua changamoto ambazo zipo na zile ambazo zitakuwepo, kwa sababu mzigo huu hatuwezi tukautumia kwa siku 3 ama 4, yamkini tunaweza tukasogea hata mwezi. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana ya tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, na Mungu awabariki wale wote ambao wameungana nao, Mungu awazidishie pale ambapo wamepunguza. Lakini pia pamoja na kwamba tumetatuliwa changamoto za mavazi, chakula, lakini pia kuna uhitaji, bado tunahitaji kutengenezewa fence, tuna uhitaji wa kujengiwa vyoo, tuna uhitaji pia wa kupata eneo kubwa zaidi, kwa sababu maono yetu si kwamba waishie hapa watoto, lakini pia tuwe na eneo ambalo ni kubwa ambalo wataweza kuendeleza vipaji mbalimbali, eneo ambalo tutaweza kuwa na kilimo, eneo ambalo tutaweza kuwa na madarasa ambayo tutaweza kuwafundisha, wataweza kujifunza kazi mbalimbali za mikono. Kwa hivyo basi tunahitaji bado usaidizi wa kupata maeneo makubwa zaidi ili tuweze kutanua wigo kulingana na uhitaji wa watoto.
Kikubwa tunafanya kuwaunganisha na wadau pamoja na watu mbalimbali wenye nia ya kusaidia watoto wenye mazingira kama haya ili kuweza kuwa na kizazi kizuri cha baadaye. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii, mashirika, taasisi, makampuni kujitokeza kwa wingi kuja kusapoti, kwa sababu tunaona kwamba usalama wa hapa ni mdogo kutokana na uzio. Kwa hiyo kwa yoyote atawiwa na jambo moja ama lingine, basi sisi tuna jukumu la kuwapa ushirikiano wa 100 kwa 100% ili kuhakikisha basi wanasaidia kituo hichi ambacho pia na sisi kinatusaidia.